Ita make sense. Lakini yenye Mungu amenipatia, juu Mungu alijua huyu siwezi mpea kubwa ama ndogo, mbona ndiye niongeze? Siwezi ongeza. Sema I'll motivate girls. Pia nitameet na girls mambo na sanitary towel. Nakupenda tu jinsi ulivyo.
Tesa sana ile time.
Fire.
Nakumbuka paka ile homecoming.
Ah, oh.
Yes.
Nilipiga vizuri lakini contract. I think wazazi walikuwa wanajuana. Wanajuana, tukienda Kisumu nikaenda nikameet wazazi wake. I don't know kitu, sielewi kitu ile happen.
Ulisema tu imetosha.
Najua PA wake atanitext ananiambia tuna record, uko wapi, tuko wa kupick juu nilikuwa nakuja na Bolt. I didn't got message. Hey! Nini ime happen? Kama show imeisha, they better call me. Nijue tu nimesimamishwa job. Yeah. Ya this year nilisema sita announce. Because people wana destroy kitu wanaona. Kasema mimi nitacheza tu low. Because niko na my friends. Unajua the more you grow unatafuta friends wenye una si class yako ndio si ku announce mahali popote. Achievement yenye nimemake this year is bigger than the last year, very bigger.
Oh.
Karibu mara tano.
Karibu mara tano. Bado kwa wazazi ama
Mali kwa life behave kama mwenye huwezi nunua mkate na chini ya maji una own bakery.
Hey, aha, hello. Welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swahiba na kusalimu shikamoo, habari yako? Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyway, thank you so much for the love, thank you so much for the support. In case you are a new subscriber here, thank you so much for joining. And in case you have not subscribed, please subscribe, like and also put the bell on so that kila time tuna post hot trending stories unakuwa among the first people to be notified. Yani unakuwa among the first people kupokea mambo kama bado yangali moto moto. Yani we serve it when it is still hot. Anyway guys, I don't know, but remember this guys, kila siku nimesema ni nyinyi, ni nyinyi mniekao mjini. Yani it is you guys, mkinisupport tutafika mbali. Anyway guys, kuna nini mjini? Najua up to for now, yani kipindi hiki na record hii video mshajua tayari, maana mshaona na mshasikia, but I'm here to give you the truth. Niko hapa kuambia, maana kila siku we have been beating around the bush and kuna wale ambao hawajakuwa wakielewa kuna nini, ni nini inaendelea. In case ni kwa mara yako ya kwanza you are coming across this video and you are wondering who is this on the screen. Hey, anyway guys, huyu anaitwa Dem wa Facebook aka Baby. And then huyu ni host ambaye anaitwa Mwakideu, Alex Mwakideu. So hii ili happen kuwa ni interview ama ni podcast ambayo Dem wa Facebook alikuwa amekuja kuinterviewa ama alikuwa amekuja kuhojiwa ama alikuwa amekuja just kuvibe na Mwakideu, let us put that way, and also a way of opening up and also a way of explaining what really happened. And let me tell you, during the conversation, things got juicy. Kama hujasikia when the video was beginning, nimetaka tu nikupe snip, yani nikupe udakuzi kidogo, ili nikirudi kukuelezea hapa kwa kuchambua utaweza kuelewa ni nini ambacho tunaongelelea. Yes, let's get direct to the video. Kuna mtu ambaye saizi ameshikilia mawe, yani ako tu na jiwe kubwa, anasema huyu yuwasema nini? Jamani, you put your stones. Jamani, weka jiwe lako chini, tumia hilo hilo jiwe uketi juu yake, alafu nikupe maneno. Maana hapa leo kunaungua. Aha. First of all, kuna wale ambao wameishi wakibody shame Baby, wakisema ati oh baby, ni mifupa. But you know what guys, this girl has always been accepting hali yake. Na mmesikia akasema nini? Hayuko radhi ama hayuko ready kuenda kufanya miongezo. Yaani nikisema miongezo ni kumaanisha kuenda kufanya BBL, ile kufanyiwa body whatever surgery, unaongezewa vitu, unakatwa kwingine, unaongezewa. Yeye amesema anaridhika na namna jinsi alivyoumbwa. Get that fact first correct, kwa sababu kuna wale watu wanatumianga hii opportunity like kumwattack wakifeel like baby anasikia vibaya. If you are comfortable with your own self, who are you? Ni nani mwingine atakuja kukupinga namna jinsi uko? First of all, acceptance is the way to go. Na baby amesema yeye anaridhika na anataka awe mfano mwema kwa wale wana upcoming wanadada ambao wanajiona pengine maumbile yao ni yani kidogo kama vile baby yuko, na pengine unafikiria kuwa mwembamba ni makosa. Si makosa jamani. Put it right. Get it second. Jamani, leo tunaenda ukweli kwa ukweli, maana for the longest time kuna watu hawajakuwa wakielewa and people have been wanting From the horse's mouth. Na leo jamani tunasikiliza kutoka kwa Baby, maana kwa hiyo video ukienda kusikiliza hiyo interview utaelewa kabisa kwa undani, but mimi sijataka nikuelezee mambo yote. Nimetaka tu nikupe vidokezo, yani vile ambavyo nyinyi watu wangu, yani nyinyi wapenzi, yani nyinyi fans kama mimi kama nyinyi tumekuwa tukiulizana maswali, na leo nikasema jamani, nikipakuliwa jamani na mimi nawapakulia, ya nini niwe mchoyo? Najua kuna mtu hajasikiza hiyo video pale, na ndio maana nimeileta hapa, ili ndio maana nimekuja kukuchambulia ukaweze kuisikiliza. Hakuna haja ya kuwa mchoyo mjini jamani, ukipewa nawe pia peana. Number 2, let's get to mambo ya kusema Baby yeye amekuwa akitumika. Guys, put it right or correct me when Baby says that yeye an appreciate vile amework na Oga Obinna kwa sababu wamejengana. Number 2, amesema the combination, the blending yake, yani yeye vibe yake na vibe ya Oga Obinna ilikuwa inaendana. And during that period aliweza kufanya vitu vikubwa zaidi zaidi ambavyo yeye katika maisha yake hakukuwa ameweza kuvifanya akiwa peke yake. That means ni watu ambao wamegrow pamoja. Ni watu ambaye walipatana, wakakuzana, na hadi kipindi kile ambapo walikuwa wakifanya kazi pamoja, kila mtu alikuwa yuona matunda ya mwenzake. Dem wa Facebook angeweza kujiona matunda amepata kwa Oga Obinna, Oga Obinna pia angeweza kuona matunda ambayo amepata kwa Oga Obinna. And that on that note akasema haregret kwa lolote lile. Haregret ati asema ati oh, people are saying oh, Oga Obinna is Dem wa Facebook ana regret ni kwa nini alifanya kazi na Oga Obinna. No, at any given point Dem wa Facebook amesema yeye haregret kufanya kazi na Oga Obinna because it has opened up. Imem open up, na pale ndiye akasema Oga Obinna ni mtu mzuri sana kufanya kazi na yeye. Point to take note ni hii. Akasema Oga Obinna si mtu ambaye anataka mtu mvivu. Kama wewe ni mvivu jamani, unatafuta kazi kwa Oga Obinna, sorry. Number 2, Oga Obinna hataki mtu ambaye anafuatiliwa fuatiliwa. Wewe ni mtu wa kuambiwa, hey, unafaa ukuwe pale, hey, njoo ufanye hivi. Jamani, sorry, kwake hauna nafasi. Akasema pia Oga Obinna ni mtu ako caring sana kwa sababu mambo ambayo amefanyia Dem wa Facebook mambo makubwa sana. So that one keeps you to understand that Dem wa Facebook hana ubaya yoyote na Oga Obinna. Na ndio maana nimeishi kila siku nikiwaambia Oga Obinna and Dem wa Facebook, they have no beef at all. Unajua kuna watu walikuwa wanangojea waseme ati hey, Dem wa Facebook atasema oh, Oga Obinna amefanya hivi. Najua kuna swali ambalo bado unauliza. Swali lipi? Was it work ama ilikuwa ni mapenzi? Na hapo ndio people wamekuwa wakiuliza. Na ndio maana tunapata jibu la kujua kwamba ni kwa nini Dem wa Facebook hakuzalia Oga Obinna. Because Dem wa Facebook alienda pale kazi. Na ndio maana mkisikiliza ile interview atasema inaweza kuwa ilikuwa ni contract jamani. And if it was contract, katika mkataba haikukuwa ni contract ya kuzaa mtoto, haikukuwa contract ya mapenzi. Na ndio maana nikamwambia kila siku jamani, huwezi shikanisha mapenzi na biashara ama mapenzi na kazi. Kumbuka the previous scandal ya huyo msichana mwingine ambaye simtaki kumtaja saa hizi kwa sababu we cannot dwell on one thing. Huwezi shikanisha mapenzi jamani na nini na kazi. Na Dem wa Facebook niliwaambia alienda pale kazi. And when you go somewhere with a mission, you always come out successful. Na ndio maana Dem wa Facebook yeye hakukuwa na any intentions jamani. Hakukuwa na intentions zozote kwa sababu kufanya kazi na mtu na uko na nia zingine jamani, unatokanga pale ni kama haujaelewa. Na hapo ndio unapatanga kama ulikuwa na expectations tofauti. That is the end of you. Kwa sababu what you are expecting you have not gotten. Kenye ulikuwa unatarajia hujapata. Lakini Dem wa Facebook yeye alienda pale na nia yake ya kupata kazi na akapata na akafanya kazi na akastick kwa malengo yake, na ndio maana ametoka mpaka saa hizi nyota yake bado inang'ara. Kwa sababu hakubadilisha nia jamani. Umeenda pale kazi, unafika unabadilisha nia yako, unataka mapenzi. Unatoka pale nyota yako inaanza kufifia. Unasema oh, sikusaidika kwa Oga Obinna, mtu akifika kwa Oga Obinna maisha yake iende vizuri, maisha ya Dem wa Facebook yanaendaje? Ye mwenyewe ametuelezea akatuambia yeye kipato chake cha maisha. Kama hujasikia kipato cha Dem wa Facebook, wewe ni nani jamani? Unaishi pale kwa comment section ukimtusi mtu ambaye kipato chake kiko juu. Yale yote ameongelea kwa hiyo podcast. Another thing, Dem wa Facebook akasema ya kwamba ameelezea reason ya kwa nini weekly show ilikuwa stopped, yani iliachishwa. Unajua katika hiyo weekly show mambo yalikuwa yameongelewa mambo mengi sana. Na ndio maana uzuri wa huyu Dem wa Facebook hakutoka na akaanza kuropoka saa hizo, kwa sababu Ni muda gani tangu Dem wa Facebook weekly show iishe hadi saizi ndio anakuja kuongelelea? Ndio mjue how maturity means, ama maturity inamaanisha nini jamani, mtu akiwa matured. Maana mtu ametoka hivi leo, kesho tayari ashafungua chai, ashafungulia live stream, ameanza kuongea ni kwa nini alifutwa kazi, ama anasema ni kwa nini ameachishwa kazi. But Dem wa Facebook, how long has it been? Na anakuja kuongea akielezea achievements ambazo amezipata. Si anaongelea akisema regrets za ambazo ana regret ni kwa nini anaongelea achievements ambazo ametoka pahali penye ameanzia. So wale watu ambao walikuwa wanasema ati oh, Dem wa Facebook is not fitting to be with Oga Obinna, get it correctly. Si ati ya kwamba wamekosana, maana yeye alisema hawajakosana. Alafu mkumbuke kuwa Mwakideu yeye naye alikuwa ni yule mtu anachimba sana, maana alikuwa anauliza maswali mengine akiuliza mnaongeleshana? Mliongea mwisho lini? Mnachukiana? So Dem wa Facebook, nampenda sana huyu msichana kwa sababu ndio maana namwambia kila siku Dem wa Facebook ni msichana ako very psychologically upright. Yaani mawazo yake na fikira zake na mipangilio zake jamani huwezi mshika. Amemwambia Mwakideu nini? Yeye hawana beef yoyote jamani. Na wao huongea. Na ni kwa sababu tu kila mtu yuko busy jamani. Tunaelewa jamani, maisha ya saizi kila mtu yuko hali ya kutafuta hapa na pale. Na njia ikifungika hapa kuna kwingine kumefunguka. Ni ya nini usimame jamani ukingoja uambiwe songa? Ya nini utasimama ukingoja songa na masaa yanasonga jamani? Sasa yeye kutoonekana na Oga Obinna haimaanishi hawaongeleshani, kwa sababu najua watu wamekuwa wakisema ati mlete Oga Obinna pale kwa show ndio tuone sasa the other side of Oga Obinna. Mna expect Oga Obinna aje aseme ati oh, Dem wa Facebook alimkosea? Hakuna jamani, mtangoja sana. Hata Oga Obinna akaletwa kwa Alex Mwakideu leo kwa hiyo interview, mtasubiri sana kwa sababu hao watu wanajua kabisa. Na ndio ifike kipindi ambacho they can go to support each others on each other's show. Ingekuwa Oga Obinna tangu waache kuwork na Dem wa Facebook ati hawajaonana tena, tungesema kuna grudge. Na ndio mjue, kwa sababu kama Dem wa Facebook na Oga Obinna hawana ubaya. Kipindi kile haya maneno ya weekly show ilianza, mambo yakachacha, mambo yakaenda, mambo yakaenda. The only solution yenye Oga Obinna alifanya ni nini? Aliamua kuweka zile video private. Baadaye akarudi akazirudisha. Watu wakasema, oh, mbona umezidelete zile video za weekly show yenye Baby alifanya, sijui tunaenda ku unsubscribe, sijui tunafanya nini na nini. Baadaye hizo kama ulikuwa umeunsubscribe video zikarudi, mbona saa hizi video ziko? Because these people, they respected what they do so much. Na ndio maana unaona hizo memories zao bado ziko mpaka saa hizi. Maana kama wangelikuwa walikasirikiana vibaya, hizo video zingekuwa zilideletiwa. Hao watu wangekuwa hawapostiani. Hawa watu wangekuwa wanakomentiana kwa comment section. Mtu akicomment mwingine anaenda pale ana comment comment yake, mwingine anamshukuru mwenzake. Na ndio maana Dem wa Facebook amesema ameendelea kugrow na saizi amejifunza ya nini? People will not attack what they have not seen. Watu hawawezi waka attack kitu ambacho hawajakiona jamani. Watu watataka kuattack kitu ambacho wamekiona. Na one of the lessons ambazo amejifunza ni yeye kufanya vitu zake kisiri, kwa sababu watu ambao wamemsurround saizi ni watu wenye akili imegrow. Na ndio maana amesema jifunze jamani kuwa mtu wa kutoonyesha vitu zako kila siku, ili watu wakuje siku moja wakaweze kushangaa, bado wakati unawaonyesha wanashtuka. Na it is a challenge kwa sababu amesemaje, yeye vitu ambazo alipata akiwa na Oga Obinna, ukumbuke alinunua gari. Na amesema nyumba pia akajengea wazazi wake, fully supported by herself. Maana amesema si ya rent, si ya loan, wala si ya nini, wala si ya chochote. Ni kazi. Kwa wale ambao walikuwa wanasema oh, unaishi kwa vitu za kupewa pewa, jamani, mumejisikilia wenyewe jamani. Na niliwaambia Dem wa Facebook si mtu wa kuongea, na siku yenye imefika anaongea, yeye huongea point after points jamani. Yaani maswali yote ambayo tulikuwa na majibu ametujibu kwa video moja hii, wala si video mbili. Yaani video tu podcast moja hivi ashatupa majibu yote. Oh, mbona alikuwa si baby mama? Mmepewa jibu jamani, alikuwa ni kazi. And you cannot mix love and work. Point corrected. Kazi ni kazi, mapenzi ni mapenzi. Tofauti ya kazi na mapenzi jamani, mmeiona, na ndio maana yeye mpaka saizi si baby mama Oga Obinna. Na yeye ndio maana mpaka saizi anaheshima na Oga Obinna, kwa sababu aliichukulia kama kazi na akaibakisha kama kazi. Alafu mkumbuke kitu ingine, Dem wa Facebook ameeleza vizuri akasema sababu ya weekly show kuisha, Oga Obinna alinyamaza. Yaani nyinyi tunaweza kaa hivi tuseme Mtu amekuachisha kazi, amekunyamazia. Hii kweli kweli. Ai, hapo naye kuna kaukweli fulani ambaye sisi wana fans tumeambiwa tujijazie. Dem wa Facebook nimewambia ni msichana mwenye ako na maarifa sana na hataki Oga Obinna akuwe attacked na fans. Kwa sababu gani? Mambo mengi yamekuwa yanaendelea saizi, haswa after Shalkido kufariki, mambo yamekuwa mengi sana. Alafu ndio mjue kwa nini Dem wa Facebook ameamua kusema hivyo, ni kwa sababu hii podcast imepostiwa tu immediately after Shalkido kufariki jamani. Mambo yamekuwa mingi saizi, mkiangalia mtu ambaye anaongelelewa kwa sana ni Oga Obinna. Oh, Oga Obinna sijui amemfanya nini. Mi sitaki kuongelea mambo kama hayo, sababu ukiongelea vitu kama hizo ni kama mtu mpumbavu ambaye hujui Oga Obinna amesaidia watu wangapi. Na saa zingine sisi wanadamu jamani tunasahau kuna leo na kuna kesho. We unaenda kwa comment ya mtu ambaye alisaidia mtu akamfanyia vile, kesho hii utakuwa unataka usaidizi, alafu comment yako mtu atapita pale aseme huyu ni nani atakayekusaidia? Maana Oga Obinna alimhost Shalkido na akafanya usaidizi, sisi wananchi, sisi kama mimi na wewe tukasikia huruma na tuka come through. Wakati una comment hivyo unamaanisha nini? Maana wewe ndio mwenye ulitoa usaidizi wako kwa kupenda wala hukushurutishwa. Jamani, watch this video and like, share, comment. Sasa itakuwa vigumu tukimwanza kumwattack Oga Obinna saa hizi, na ndio maana nimekwambia Dem wa Facebook alienda kwa hiyo post enye Nairobi Gossip imepost after Shalkido amefariki. When people are giving out flowers, Dem wa Facebook amepost akasema nini? Asante Eric Omondi na Oga Obinna, receive your flowers for helping, for coming through for Shalkido. Lakini huku watu wanafanya nini? Wanamrushia mawe Oga Obinna. So another way ambayo ndio nimewambia, maana Dem wa Facebook ameona haiwezi, akaamua kusema alimnyamazia. Whatever you want to do with the information ya alimnyamazia, we mwenyewe ndio utawaza na utawazua, but you just know that Dem wa Facebook and Oga Obinna, they are still together and they are working together, only that hawana beef na hawana ubaya. Anyway guys, from me to you guys, watch this video to the end, like, share and don't forget to subscribe. Until we meet in the next one, bye bye. Mwah.